Hello, karibu. Jina langu ni Pius Justus na hii ni PJ Projects, na siku ya leo basi nitakuelekeza au kukufundisha kitu kingine muhimu zaidi katika utengenezaji wa sabuni za kipande. Bado tuko kwenye series ya sabuni ya kipande kwa sababu ni moja ya bidhaa ambazo watu wengi sana ambao wanahitaji kuingia, lakini kuna vitu ambavyo hawavifahamu vizuri sana. Sasa siku ya leo nitakwenda kukufundisha kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi. Inawezekana unajua kutengeneza, lakini kuna wakati unapata changamoto kwamba unaweza kutengeneza siku ya leo sabuni kaganda haraka sana, siku nyingine sabuni kachelewa kuganda sana, siku nyingine kawa ngumu kabisa kashindwa kukatika. Ni kesi ambazo tunazipata mara kwa mara. Kwa siku ya leo nitaenda kukufundisha au kuelekeza ni joto gani ambalo ni zuri zaidi kwa ajili ya sabuni ya kipande au kwa ajili ya caustic soda na mafuta vikikutana pamoja vinatengeneza sabuni. Kwa hiyo ni joto gani ambalo linatakiwa kutumika zaidi ili uweze kupata bidhaa iliyo bora kabisa, na utakapoingiza bidhaa yako sokoni basi iwe nzuri na iweze kukubalika kama bidhaa nyingine zilizoko sokoni. Sasa twende kwa pamoja uweze kusikiliza vizuri. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kukitumia ni caustic soda. Ukiangalia kwenye kitabu chetu page namba 35 nafikiri, twende page namba 35 tuweze kuona joto gani ambalo linahitajika kwa ajili ya caustic soda, lakini pia kwa ajili ya mafuta ili tuweze kupata bidhaa iliyo bora kabisa. So kama unavyoona ndugu mtazamaji, kwenye kitabu chetu peji ya 35 nafikiri tunazungumzia sabuni 34, 35. Of course tunazungumzia sabuni ya kipande. Okay, unaweza kufika kwenye peji hiyo ukaangalia. Ukiangalia kabisa hapo kwenye kitabu chetu vitu ambavyo vinatakiwa kutengeneza sabuni ya kipande ni vitu ambavyo ni very simple. Kitu cha kwanza kabisa kama unavyoona hapa ni mafuta, tuna maji, tuna caustic soda, sodium silicate ambayo sio muhimu sana. Kwa hiyo vitu vya msingi kabisa ni mafuta, maji na caustic soda. Sasa caustic soda unapoichanganya na maji inatengeneza joto kali sana. Na lile joto ukiitumia pale pale, that means unapata bidhaa ambayo haifai kabisa sokoni. Kwa lazima uisubiri ipoe kwa muda kadhaa. Normally mimi huwa natumia nikichanganya saa moja, huwa natumia baada ya masaa mawili au matatu au saa moja na nusu angalau iwe imepoa kabisa, imeshuka kwenye degree kuanzia degree 120 mpaka 130 Fahrenheit I mean. Lakini mafuta pia yanatakiwa na joto la namna hiyo pia. Kwa hiyo mafuta ukitumia mafuta yakiwa ni ya baridi, sio ya baridi, kwamba yanapokuwa hayajayeyuka vizuri, unaweza ukaweka mafuta kwenye jua, lakini unapokuwa unayatoa kwenye jua unakuta yameyeyuka, lakini unakuta yana kama mawingu mawingu kwa ndani, ujue mafuta hayajayeyuka vizuri. Na yatakapokutana tu na caustic solution, that means sabuni inaganda pale pale kwa haraka zaidi, na ukichelewa kuweka kwenye mold, that means inashindikana tena kuweka kwenye mold yako, hatimaye huwezi kupata bidhaa ambayo kunastahili. Lakini pia caustic soda hiyo hiyo, caustic solution hiyo hiyo inapokuwa imepoa sana na imekuwa ya baridi sana, unapoichanganya pia na mafuta, inafanya mafuta kuganda haraka sana na hatimaye ukashindwa kuweka kwenye mold yako au kwenye umbo lako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba unapochanganya caustic solution, of course tunashauri uiache masaa kuanzia masaa 24 ili caustic solution yako iweze kupoa. Sasa inategemeana na mazingira, sehemu gani, inawezekana sehemu hiyo ina joto sana au ina baridi sana, vitu kama hivyo. Kwa hakikisha joto lako, kama una kipima joto hydrometer, hakikisha inasoma kuanzia 130 mpaka 120 mpaka 130 Fahrenheit, ambayo ni joto lililo zuri kabisa. Na mafuta hakikisha umeyayeyusha, yameyeyuka kabisa. Na kushauri unapokuwa umeyayeyusha basi usiache yapoe kabisa. Kwa pale ambapo ameanza kupoa basi yatumie kabla hajaanza kutengeneza zile cloud au ile mawingu mawingu ya mafuta kuanza kuganda, basi kabla haijaanza kutengeneza hayo mawingu, hem changanya na mafuta uweze kukoroga, kwa sababu itakuwa ni nyepesi, na utakapoweka kwenye mold unaweka vizuri na sabuni yako inaganda inakuwa laini na standard kabisa. Kwa hiyo hakikisha caustic solution na mafuta vimeyeyuka vizuri, lakini kwenye caustic solution hakikisha joto lake liko vizuri zaidi. Kwa kama umetengeneza caustic solution ina kama siku 3, 4, 5, wiki, lazima hiyo caustic solution yako itakuwa imeshapoa sana, imekuwa ya baridi. So ili uweze kuiboost unaweza kuweka kidogo caustic solution, caustic soda kidogo, ili uweze kupata joto kidogo na iweze kuichanganya vizuri. Ikiwa imepoa zaidi, na kuhakikisha utapata bidhaa ambayo sio bora kabisa. Kwa siku ya leo nitaka kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza Ukatengeneza bidhaa ya sabuni hii ya kipande kwa standard kabisa na bila shida yoyote. Vinginevyo ukienda tofauti na hapo utapata bidhaa ambayo haistahili. Kwa hiyo ukiingia kwenye kitabu chetu, jaribu kufika page namba 35, 35, 34 hapo. Ngoja tuende hapa. Ukifungua kitabu chako peji ya 35, nimeandika kwamba joto la caustic solution inatakiwa iwe ianzie wapi na ifikie wapi na ni kiasi gani cha joto ambacho kinastahili zaidi, na ikipoa zaidi inatakiwa iweje, ikiwa moto zaidi inabidi iweje. Nimeandika hapa, kwa hiyo ukiingia kwenye kitabu chetu unaweza kusoma. Kitabu chetu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, tunakutumia kupitia WhatsApp. Kwa kama utahitaji kujifunza kwa kina kabisa jinsi ya kutengeneza sabuni hizi za kipande na pamoja na bidhaa zingine, tumeandika kwa kutumia formula kabisa. Kwa hiyo hakikisha unapata kitabu hiki. Wasiliana sisi kwa namba zetu za WhatsApp 0754 74 57 98, 0754 74 57 98. Tutaweza kukupatia kitabu hiki kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Naomba usinikoti jamani, nimezungumza bei hii kwa sababu video yetu nimerekodi siku ya leo. Kwa hiyo inawezekana imepita muda mrefu ndio umeona video hii. Kwa gharama za kitabu huwa zinabadilika mara kwa mara kulingana na update yetu. Kwa hakikisha ukiona video hii basi hakikisha unapata kitabu hiki kwa gharama hiyo haraka iwezekanavyo. Vinginevyo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele kitabu chetu kinakuwa kinabadilika bei kulingana na wakati. Kwa asante sana, nikutakie siku njema. Hakikisha unatutafuta kwenye WhatsApp kama una maswali na vitu kama hivyo, tuweze kukusaidia zaidi katika utengenezaji wa bidhaa hizi za sabuni pamoja na bidhaa zingine. Ndani ya kitabu hiki kimesheheni vitu vingi sana, labda nikuonyeshe tu kwa kifupi bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya kitabu chetu. Ukija peji ya kwanza kabisa hapa kuna yaliyomo. Yaliyomo tuna bidhaa kama mradi wa kutengeneza chaki, mradi wa kutengeneza sabuni za mche, sabuni za maji, sabuni za maji part 1 na part 2, shower gel, tiles cleaner, sabuni za chooni, hand sanitizer, sabuni za unga, batiki, mishumaa, shampoo, lotion, jam fruit, mafuta ya mgando, tambi za dengo, crisps, windows cleaner, jiki, unga wa lishe, tomato sauce, sabuni ya mwarobaini, sabuni za parachichi, sabuni za karoti, sabuni za papai, jinsi ya kutengeneza lebo, vifaa vya usalama na vitu vingi ambavyo tumevizungumza hapo. Kwa kuna bidhaa nyingi nyingi zaidi ambazo ukiweza kuchukua mojawapo na kuingiza sokoni au ukazitumia kama fursa, basi utaweza kupata unaweza angalau kujikwamua kwenye dimbwi hili la umaskini. So karibu sana tuweze kukuelekeza na kukufundisha kwa kutumia product zetu hizi, na hatimaye tunaelewa kabisa utaweza kufikia mafanikio yako. Asante sana, mimi ni mwalimu wako Pius Justus wa PJ Projects, na hii ni PJ Projects. Asante sana, nikutakia siku njema. Peace.